Washikadau katika sekta ya bima nchini wameupinga mswada wa bima kufanya kazi maarufu kama WIBA, wakisema utadidimiza sekta hiyo inayokumbwa na mawimbi ya ujio wa bima ya afya ya SHA. Kupitia afisa mkuu mtendaji Eliud Odiado, washikadau hao katika sekta hiyo ya bima wamelalama kwamba bima ya SHA imeathiri sekta hiyo pakubwa, na kutokana na mswada huo ulioko bungeni huenda wakapoteza zaidi ya shilingi bilioni 30. Aidha, kamishna wa halmashauri ya bima nchini amewataka kuwa wabunifu zaidi ili kuendana na mabadiliko yanayoshuhudiwa katika sekta hiyo ya bima.
You're not pricing the risks correctly, so that when a claim happens, then we don't have something to pay those claims with. We don't have sufficient funds to pay the claims. So we have to see how we are doing our rating in the PSV, so that we are charging correct premium commensurate with the risks and the liabilities.
We also have a challenge with the PSV sector that will be sorted out by government in the coming days. And so we think that that problem will be behind us in the coming days.
That will be a very big loss to the industry because it will take away almost 30 billion shillings from our industry. So we are hoping that we can continue engaging with the government so that even as the fund comes in, we doesn't have a disruptive nature to our industry, or even if then they do, how we can work together.